Nimkaribishe Mheshimiwa Senator Tabitha.
Your Excellency, our President Dr. William Ruto, our Governor Susan Kihika, the CSs, PSs na watu kutoka Kuresoi North. Mungu ni mwema na kila wakati. Nataka kushukuru His Excellency our President kwa kututembelea leo Nakuru. Tunakupenda Your Excellency na tunataka ukuje mara mingi. We really appreciate what you've come with today. Tumeona a lot of goodies. Tunataka at least ukae hapa katika Nakuru County for a whole week ama 2 weeks na tuone umetembea all the other sub counties. Najua unaenda Elburgon, utaenda Naivasha. Tunataka a lot of goodies kwa sababu najua watu wetu wamekuwa wamengoja hivyo. Najua na governor ameongea juu ya barabara ya hapa na Nakuru County na hapa Kuresoi North, na ni kweli shida kubwa tuko naye ni mabarabara, na najua ukitusaidia kwa hiyo mabarabara tutafurahia kuona wakulima wetu wanapata barabara ya kupeleka chakula yao kwa soko. Na kwa hayo machache, mimi namsalimia na nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. God bless you. Asante.
Asante Senator. Sasa nataka nimkaribishe kiongozi ya walio wengi katika bunge la Seneti, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot.
Asante Governor, Mheshimiwa Rais wetu William Ruto na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wa Kuresoi North, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Yesu. Oboiboi. Mheshimiwa Rais, ningependa nichukue fursa hii ya kwanza kumpongeza huyu PS wetu, PS Festus, ambaye sasa ameonyesha njia ya kulinda misitu. This is how to conserve a forest, Your Excellency. Previously tulikuwa tunaambiwa sana sana watu wa eneo hii kwamba hatupendi maneno ya msitu, lakini ile maneno ambayo Festus amefanya hapa ndio maneno sisi tulikuwa tunataka, kwamba tupatiwe alternative source of livelihood kama ile tumeonyeshwa siku ya leo, ili wananchi wasiingie kwa misitu kutafuta maisha mbadala. Ile wameonyeshwa hapa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, si.